Wasukuma wanapagawa sana na watoto weupe. Wanauliza jimbo liko wazi?
Ndio niko hapa kuwapagawisha sasa.
Jimbo vipi?
Jimbo lishachukuliwa.
Mbona tumjui Diva?
Amumjui nani?
Mwenye jimbo
Mwenye jimbo sasa yupo jamani.
hatumjui sasa.
Yupo kweli, mnamjua bwana.
Sasa hivi mnaficha sana maprofaili yenu kwamba hatutaki tumpeleke mtu mjini awachelewe kutupora.
Sio tu kuporwa, unaambiwa ng'ombe anayekupa maziwa hebu mfanye awe siri. Watu watampa sumu huyo. Watu hawapendi wenzao wapate riski. Kwa hiyo kama umepata riski, riski sio lazima tupate pesa. Kupata hata tulizo la moyo, nafsi yako ikatulia, ukasema kwamba alhamdulillah, Mwenyezi Mungu, nimerudi zangu nyumbani, nimeumizwa na kazi huko, lakini kuna mtu naweza nikaongea naye akaniambia kwamba you know what baby, everything will be fine, utakuwa sawa. Tunakosa watu wa design hii. Kwa hiyo unapopata mtu ambaye yuko loyal, inabidi mfanye awe siri. Ukimsema tu akina Meja watamjaza maneno.
Oh yes, habari za wakati huu mtazamaji wa Dartaarifa TV, ikiwa ni siku njema kabisa, karibu katika Instagospel, sehemu pekee ambayo unapata nafasi ya kufahamu mambo usiyoyajua, lakini pia story mbalimbali za masaa zilizoshika headlines. Na mimi ni Victoria Mdeme. Story inayotrendi hivi sasa mtandaoni ni kumhusu msanii maarufu hapa nchini ambaye jina lake ni Lulu Diva. Lulu Diva ameonekana kuwa karibu sana na aliyewahi kuwa mpenzi wa mwanamitindo maarufu hapa nchini Tanzania, Hamisa Mobetto. Mwanaume huyo ambaye ni mfanyabiashara wa Togo anayefahamika kwa jina la Kevin Sowax. Wawili hawa wameonekana katika sehemu mbalimbali za starehe wakiwa pamoja wakienjoy, lakini pia inasemekana walianza kuonekana wakiwa na ukaribu katika kipindi ambacho mfanyabiashara huyo alipokuja kwenye harusi ya Jux, ila pia inasemekana alikuja ndio kwenye harusi, lakini lengo lake hasa lilikuwa ni kwa ajili ya mwanadada Lulu Diva. Mfanyabiashara huyu ambaye alikuwa mpenzi wa Hamisa Mobetto, na penzi lao lilikuwa moto sana mpaka Hamisa Mobetto akafikia hatua ya kuweza kumposti mfanyabiashara huyo na kuandika kuwa namuomba Mungu wa mwisho awe wewe, ikionyesha kuwa penzi lao halikuwa la mchezo, lilikuwa ni penzi moto. Na sasa mfupa uliomshinda Mobetto ndo huo, Lulu Diva kaufakamia. Na inasemekana kuwa wawili hao walianza kudeti miezi 6 nyuma kabla hata ya harusi ya Jux, na penzi lao linaonekana kuwa moto linapoelekea, si ajabu muda si mrefu tukasikia ndoa, kwa sababu inasemekana Kevin Sowax kafa kaoza kwa mwanadada Lulu Diva, na tusishangae pia kuona surprise kama ya Nana Dolls. Hii imeacha maswali mengi kwa mashabiki, huku wakiwa hawaelewi ni nini ambacho hasa kinaendelea, na huku wengine wakijiuliza, je, watadumu ikiwa Hamisa Mobetto walishindwana tena kwa muda mfupi sana. Na mpaka sasa wawili hao sio Kevin Sowax wala Lulu Diva aliyezungumza juu ya ukaribu wao. Hii ni Dartaarifa TV, usiache kusubscribe, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.